Tunaendelea bwana na kiungo mkongo ulikuwa unamalizia pale kuhusiana na namna ambavyo uongozi. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na uongozi na wao walichukua hatua gani mapema.
Yeah. Of course unapaswa kurescue situation mapema. Kwenye mazingira ya kawaida kuna vitu vitatu vinne vingekuja hapo. Moja, unajiuliza swali. Haya, tumefunga goli 5, hawa watu unaulizwa sababu, wanasema hapana, hawakupangwa sababu walitoka kambini. Haya, what if timu imefungwa na wale wakaja bana kwenye kesi yao inakuja wanasema sisi hatuna, wanaonekana kama hakuwa na matatizo. Upande wa pili kuna shida. So
Yaani kwa maana kwamba hawakutoroka.
kwamba inawezekana tumesingiziwa. Inawezekana hivyo.
Hawakutoroka.
Yeah, tuchukulie tu bwana hili lililozungumzwa halikuwa sahihi kwa upande wa vijana. Si umeelewa? Na afu timu ishapoteza. Hawakucheza. Si umeelewa vizuri yani? Kwa hiyo nadhani uongozi kwa haki ya kimsingi kwamba hao ni wachezaji wa klabu, wanajua wajibu wao, anapata nafasi ya kucheza. So ukisema kwamba sipangwe kwa sababu nini, hapana. Wewe kukaa na wachezaji wiki nzima, wiki mbili, siku 10 kwenye preparation kuelekea kwenye game, alokaa naye mwalimu. Kwani kwa mfano hata katika mazingira juzi hapa mwalimu aliopewa timu kwa muda, si aliwaambia katika mazingira haya mechi ilikuwa inafuata dhidi ya Namungo. Bana, acheni hao watu wacheze kwanza, kwa sababu ukisema watu wasimame hapa alafu hii tunakuja kucheza hii mechi. No. Hao ni muhimu.
Yaani kwa mimi hapo kiungo ndo naona mapungufu ya uongozi tena mara mbili. Yaani mliona watu wamefanya makosa kabla ya mechi, mkawapanga, matokeo yakatokea yaliyotokea, mkaona inawezekana ilikuwa ni kweli, alafu bado tena wanacheza na mechi ya Namungo. Labda Wilson.
Kwa sababu kwenye hilo kwa sasa kwa mashabiki, what if wakifikiria kwamba viongozi wanataka kujaribu kujitoa, sawa, kujitoa kwenye lawama ambazo zinaendelea kutoka kwa mashabiki, kwamba viongozi kuna sometime somewhere hakufanya majukumu yao. So viongozi wanachofanya ni kuwatupa nje ya basi wachezaji, ni kuwaning'iniza wachezaji, ni kuwashutumu wachezaji. Mashabiki wanaweza kufikiria hivyo kwamba inawezekana hayo yanayozungumzwa kwa wachezaji sio kweli, sawa, lakini viongozi wanajaribu kudivert hii mada, wanajaribu kuondoa pressure kwao, kwa sababu tunasikiza hizo stories ambazo zinaendelea kutoka kwa mashabiki kwamba Mangungu ajuzuru, sio nani ajuzuru.
Sawa Huruma.
Mashabiki kwa sasa wanaweza kufikiria hivyo